Jina langu ni Sheikh Musa Yusuf Kundecha, ni amiri mkuu wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Kwa kadiri ninavyofahamu, dini na dunia au dini na serikali zetu ziko tofauti kubwa kati ya miongozo ya dini na miongozo ya kiserikali. Nitoe mfano. Tunazo pombe halali na pombe haramu kwa mujibu wa serikali, lakini kwa mujibu wa dini hatuna pombe iliyo halali. Sasa wakati wote inapotokea dhana ya kukemea ulevi, utaona kutakuwa na tofauti kati ya ukemeaji wa serikali na ukemeaji wa dini. Vile vile kuna kitu wanachokiita Kitanzania ngono salama na ngono iliyo isiyo salama, au ngono zembe, sawa na kusema zina salama na zina isiyokuwa salama, au zina ya uzembe na zina isiyokuwa ya uzembe. Ikishaingia katika dini zina, maana yake ni kuingiliana mwanamume na mwanamke ambaye si mke na mume, bila ya kujali walikubaliana au wamebakana. Hii ni zina, na jambo hilo kwenye dini ni haramu, ni haramu, ni haramu, ni katazo kubwa. Sio kuzini tu, dini inakataza sababu yoyote inayoweza kurahisisha jambo la zina kufanyika. Miongoni mwa mambo yanayokatazwa na dini ambayo yanaweza yakasaidia kuepusha zina ni kukaa faragha kati ya mwanamke na mwanamume ambao sio ndugu. Dini inakataza wasikae kawili, la yakhluwanna baina rajul wa mraati, wasikae pembeni faragha kati ya mwanamke na mwanaume, illa bainahuma shaitani. Wakifanya hivyo katikati yao atakuwepo shaitani. Kwa hivyo dini inakataza mazingira yoyote yanayoweza kumfanya mwanamume na mwanamke wasioana wafikie kufanya zina. Hilo ni jambo baya linalokatazwa. Kwa hivyo kiserikali inawezekana yako madanguro yaliyolipiwa kibali. Hayo madanguro yaliyolipiwa kibali kidini ni madanguro haramu, kwa sababu yanafanya kazi iliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii kuwa na danguro ambao halikukatiwa kibali, hilo nalo linabaki kuwa ni haramu. Kwa hivyo dini inampongeza na kumsapoti yeyote anayefanyia kazi utekelezaji wa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, kilichofanywa na mkuu wa wilaya, anatekeleza maagizo kidini ndiyo yanayotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina, msisogelee zina, manake mkaeni mbali na kila sababu inaweza kufanya kuzini. Kwa hivyo danguro ni moja ya kipenyo kinachoweza kuhalalisha zina au kurahisisha zina. Kwa hivyo kemeo la aya linakemea mazingira yoyote yanayoweza kuwafanya watu wafikie kuzini, hayo dini inayakataza, likiwemo danguro, likiwemo kuvaa vibaya, kama ambavyo dini inawataka wanaume wavae vizuri, wanawake wajistiri vizuri, ili kuepusha kutamaniana kati ya mwanamke na mwanaume. Hizo ni sababu ambazo zinazuiliwa na dini. Kwa hivyo mimi kwa fursa hii mkuu wa wilaya nimpongeze na nimwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie nguvu katika jambo hilo, kwa sababu hilo haliwi tu kafanya kazi ya kiserikali, amefanya kazi ya Mungu, ametekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atawanusuru hao waliowaziwia, kwa sababu kufanya zina ni makosa, kutaleta madhara kwa afya zao, kutawaletea umasikini wao, lakini kuna haribu maadili ya nchi, kwa sababu hawafanyi barabara, hawajifanyi kwa kichochoroni, madanguro yako kwenye majumba ya watu, pana watoto, pana nini, na wao ili kuwavutia wateja wao wanavaa vibaya na hivi, kinyume cha maadili ya Tanzania, kinyume cha maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo mimi nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu mkuu wa wilaya huu, lakini pia jambo hili kisiasa wakati fulani hutafsiriwa kuwa dosari. Wanasiasa huwa wana tatizo, wakiona manunguniko yamekuwa mengi, basi wanaweza wakalifanya jambo fulani kuwa baya. Nimwombe tu Mama Samia asije akasikiliza maneno mengi akaona mkuu wa wilaya akamuingiza katika zogo. Mkuu wa wilaya akasimama mahali ambapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapopataka. Kwa hivyo Mama Samia amtie nguvu baada ya kumpongeza kwa kumteua, lakini ampe nguvu na kumjasirisha katika jambo hilo. Tunaamini Tukipata wakuu wa wilaya wa aina hiyo wa kutosha, inawezekana kabisa wa madhara ya machafu ya namna hii na ukosefu wa maadili kwa kiasi hichi, kama hauwezi kuondoka, basi unaweza kupungua kwa kiwango kikubwa, na hilo ndio jambo la msingi ambalo linaweza kufanya maisha yetu yakawa mazuri kama kila mmoja atakuwa tayari kusimama kwenye maadili. Agizo la Qur'ani linasema hivi: kuntum khaira umma, ninyi wote ni kundi lililo bora. Taamuruna bil ma'ruf, kazi yenu ni kuamrisha yaliyo mema. Tunatakiwa hili jambo tulifanye kwa pamoja, kwa sababu madhara ya mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Kwa hivyo wenye mamlaka kama mkuu wa wilaya walikuwa na nafasi kubwa sana. Tuliobakia ilikuwa wajibu wetu ni kuwaunga mkono na kuwajasirisha na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kupambana na mambo hayo. Basi kwa mwanadamu ni jambo la kimaumbile, hayakuanza leo, yameanza toka wanadamu wa mwanzo. Tatizo hili limetokea huko nyuma. Mwenyezi Mungu amefikia mahali pa kuangamiza ulimwengu kwa tatizo la mambo ya zina na mambo ya ubakaji na mambo ya ulawiti. Mwenyezi Mungu amefikia kwa kuangamiza ulimwengu. Kwa hivyo jambo hili ukiitazama Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad yamewekewa adhabu kali, yamewekewa adhabu kali na kujenga mazingira yatakayokuleka ugumu wa jambo hilo. Mfano, katika Uislamu mzinifu yeyote ambaye hajaoa anatakiwa apigwe bakora 100 hadharani, apigwe bakora 100 hadharani. Na yule ambaye amekwishaoa Kiislamu anatakiwa kupigwa mawe mpaka afe, kwa sababu huyu ana tatizo kubwa. Kwa hivyo utaona mahali popote ambapo sheria za Mwenyezi Mungu zinasimamiwa sawa sawa, tatizo hili huwa ni dogo sana, linabakia katika ule udhaifu wa kibinadamu. Kwa hivyo niombe serikali kuweka sheria kali na kutoruhusu, kwa mfano, kutoruhusu kutoa vibali vya vitu kama danguro. Vitu vya danguro, ukitoa kibali maana yake sasa utataka kuacha ulinzi mwingine baada ya kutoa kibali. Chochote kilicho na shaka unatakiwa tu kukinyima uwezekano wa kuwepo. Mafundisho ya Kiislamu yanasema hivi: da ma yaribuka, acha kila ambalo lina shaka katika utendaji wake, ila ma la yaribuka, fanya kila ambalo halina wasiwasi. Muda wa kuwa madanguro yamekuja na shaka na matatizo haya yanayojionyesha wazi. Kwa hivyo maagizo ya Mtume Muhammad, da, acha jambo hilo, wanyimeni vibali, fungia vitu vya namna hiyo visiwepo. Mwanadamu huwezi kumzuia kufanya ubaya, ataufanya ubaya kwa namna yote anaweza, lakini asifanye ubaya kwa kuruhusiwa na mamlaka, akawekewa mazingira mazuri ya kufanya jambo hilo. Kuwawekea mazingira mazuri maana yake ni kuitafuta ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo jambo hakuna aliye na ujasiri wa kuweza kulivumilia. Kidini tunaamini hata mambo mengi unavyoyaona haya, vimbunga mara Hidaya, vimbunga nini, vinatokana na wanadamu kufanya machafu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu anawaona wasimamizi wasimamii mambo yao sawa sawa, basi anatumia mamlaka yake mwenyewe kutoa maangamizo hakika katika kila mtu ambaye anafanya jambo baya. Na ukiona, ukisikia mahali kimbunga kimeathiri, utaona kimeathiri maeneo yote yanayofanya maasi ya namna hiyo. Wamepata kimbunga, wamepata maporomoko ya maji, wamepata hivi na shida za namna mbalimbali. Kwa hivyo ili kumrejea Mwenyezi Mungu ni kuhusiana kutembea mema, lakini pia kujenga mazingira mazuri yanayodhibiti hali hiyo, badala ya kupambana na watu ambao tayari wameshafanya. Ukiweka mazingira mazuri ya kisheria, alhamdulillah, utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kwenda na tatizo la namna hiyo. Mwanadamu kwa maumbile ndio kosea, kama anavyosema Mtume Muhammad, kullu ibn adam khata, wanadamu wote ni wakosaji. Kwa hivyo kinachowasaidia ni kuwekewa miiko na taratibu ambazo zitawafanya waepuke mambo ambayo yanaweza kuwa udhaifu wa kimaumbile inshallah.